Pete, pete. Ya ulinzi. Pete, pete. Asante pete.
Arende arende.
Arende mkuu.
Arende arende.
Arende mkuu.
Arende arende.
Arende mkuu.
Haya, tulieni. Asante sana vijana wangu kwa kazi nzuri.
Ndiyo mkuu, tumetekeleza amri yako mkuu.
Damu mkuu, damu. Nanukia vizuri mkuu.
Kweli kabisa, hamjadanganya.
Ndiyo mkuu.
Mkuu.
Safi sana kikofia. Ni yenyewe.
Mkuu. Mkuu damu mkuu. Mkuu kiu, mkuu kiu. Mkuu kiu, mkuu.
Safi sana. Sofia.
Ndiyo mkuu.
Ni ya kweli. Odi.
Karibu. Mkaa kwanza. Kaa kwa kutulia.
Niambie. Shoga yangu.
Shoga, kaa kwa kutulia. Nina ubuyu hatari.
Kwanza subiri, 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 subiri. Mume wako yuko wapi?
Tena.
Kwani yuko wapi? Maana sijamuona.
Katoka.
Nimekuja juzi hukuwepo shoga yangu, ulikuwa wapi?
Hapa. Yaani hivi unavyoniona sasa hivi. Si unakumbuka ule ushauri wako ulionipatia shoga yangu?
Wazo lipi shoga yangu? Mbona kama nimesahau?
Basi uniambie nitafute kibwana.
Ah, shoga yangu nimekumbuka. Mambo pambe.
Basi sasa hivi unavyoniona mambo yako moto, nimempata kijana mdogo mdogo.
Wacha we.
Mambo ni pambe.
Angu jamani, ninavyopenda umbea mie. Kwa hiyo sasa hivi mambo, sasa sinikwambie zile zote ungezitoa wapi? Raha zote hizi ungezitoa wapi? Unaona hadi sura imeota nuru shoga yangu.
Mwenzio nilikuwa miaka ya 90, kumbe hivi vitu vipo. Watu wanaenjoy.
Sasa nikwambia umechelewa shoga yangu, ya raha ungezipata wapi? Raha kama hizo ambazo mume wako hakupi. Ungezipata wapi?
Ya kweli. Nienjoy hatari.
Hebu nieleze, anajua?
Shughuli si ya kitoto.
Maana ukasifia tu kumbe hamna kitu.
Shughuli si ya kitoto, naijua mwenyewe siri yangu. Lakini
Huu ndo kumsifia tu.
we
Raundi ngapi?
siri yangu. Najua nitafuta na macho.
Unampenda hakutaki, penda mwingine. Mapenzi ni hisia, na yeye anampenda mwingine. Moyo waumia, utawi mtaani hakuna amani, maumivu tele. Weza lala ndani ukamka uko nje. Mapenzi nayo.
Kijana wangu, mbona umejiinamia?
Baba. Baba, ninawaza sana.
Sasa leo ni siku ya kukupeleka kwenda kuvalishwa pete ya ulinzi.
Sasa baba.
Kama uko tayari twende.
Bora.
Pete ni vita, wivu. Pete, fitina, maumivu. Oh.
Kwenye hii dunia bado kumbe kuna vijana wa Samaria wema. Huyu kijana kanihendo jamani. Sijui nifanyeje. Sijui nimlipe wema gani mimi. Au nimpende? Mkamwona niambie nimeanza kumpenda vile. Sasa niacha tamaa. Hapana. Afu Senya mkaka mzuri, mkaka katulia yule.
Mbona ulikuwa vizuri sasa hivi naona. Mwanangu vipi? Aise, mstaajabu ya Musa utaiona ya Firauni. Mwanangu sasa hivi uko hivi. Hauongei. Dada kakufanyia hivi, yule dada kumbe ni mchawi kiasi hiki. Aise. Umbea unaponza ndo nimejua. Aise, mwanangu lazima hili swala nilifuatilie. Lazima nikushukia rafiki yangu. Hivi najua mimi najua utapona tu. Mungu yuko pamoja na sisi au sio? Haya. Hakuna shida. Haya.
Pete, fitina, maumivu. Oh, pete, hila. Asante pete.
Karibuni, karibuni, karibuni.
Asante sana. Nashukuru. Nimemleta kijana wangu kuja kupata pete ya ulinzi, ulinzi wake. Kuna wachawi wanamsumbua masaa 24 usiku na mchana. Imlinde katika maisha yake.
Kuhusu hilo, ondoa shida kitawangu, nifuateni.
Ndio. Ndio. Asante.
Bado atabariki Maulana. Ila asante pete. Hey, yeah, pete.
Sasa basi, pete nishampatia.
Ndio. Hawawezi wakaenda wakamsumbua tena.
Yule kabarikiwa
Hawawezi.
Asante.
kupata mimba wataki, oh, kafanikiwa hawataki. Oh, pete ni vita, wivu.
Ehe, hapo hapo.
Kuna nini tena ndugu yangu?
Kilichonileta hapa dadangu nikwambie hivi. Nilikuwa na rafiki yangu. Yule mke wasema nao ni mchawi.
Wewe una uhakika gani hayo maneno unayoyaongea? Una uhakika?
Kabisa ni mchawi, kijijini wanamjua. Mimi jamaa yangu alikuwa ananiambia ila nakataa. Siku moja hivi tuko tunapiga story mara huu linaingia kati. Saa ngapi nisiaibike? Rafiki yangu alikuwa ananiambia kwamba sijui mara oh yule ni mchawi sijui ni nakataa mimi. Kumbe ni kweli. Kaingia kati pale, kumbe wakati mimi natoka naenda nakimbia, macho yakanitoka. Rafiki yangu saa ngapi wasimfanye bubu? Sasa hivi ni mimi nimemaliza cha kwangu. Dadangu nitunzie siri.
Sawa, usijali mdogo wangu, ila bado siamini. Sina uhakika kama ni kweli. Maana wewe uishiwagi. Kila kukicha unakuja na jipya. Ila siamini mpaka nijionee kwa macho.
Kaa mbali na yule. Niko nyumbani nasikia kwamba dada yako amekufa sijui mara oh mara nini. Ah ah, hicho sitaki dada yangu. Unasikia?
Sawa, usijali mdogo wangu.
Yule mwanamke mchawi. Kwa heri, tupo tupo sipo. Umejuaje?
Wewe nilikuzuia usitoboe siri. Sasa basi kamdomo kako kamekuponza.
Pete. Yule kabarikiwa kupata mimba wataki. Oh, kafanikiwa hawataki. Oh.
Amepatwa na nini? Mungu wangu.
Msumari na watanikoma.
Mizimu ya kuzimu imenituma kuja kuambia. Unaona pete uliopewa?
Ndio na
Ilinde kama unavyolinda nafsi yako. Na pia hiyo pete itakusaidia kumpata mamako endapo tu utaitumia kama tulivyokuambia. Sina maneno mengi.
ndio.
Naondoka.
Asanteni sana, asanteni sana wakubwa. Kama nitampata mama yangu kupitia hii pete, nitashukuru sana.
Uchawi mtaani hakuna amani, ni maumivu tele. Waweza lala ndani ukaamka uko nje. Hey,